Jamani, msimuue. Ni mume wangu kweli, msimuue. Msameheni. Msimuue jamani, ni mume wangu.
Hivyo nimeona nikupe zawadi hii ambayo itakuwa ni maalum kwako. Tafadhali naomba nikuvishe Kevin.
Kevin, kwa nini lakini Kevin? Hivi wewe mwanamume nikufanyie nini Kevin? Nikubembeleza vipi Kevin? Au nikufanyie nini mimi Kevin? Tambua thamani ya mapenzi yangu kwako ni nini Kevin?
Mbona unahangaika Kevin? Kuna nini kwenye kiti cha Yasmini unahangaika tu? Ni kipi leo kinachokuhangaisha kwenye ofisi hii? Maana nashindwa hata kukuelewa Kevin. Unakuwa kama kuku anataka kutaga Kevin, ila simaanishi kama wewe ni kuku anataka kutaga. Wewe ni Kevin ambaye ni mpenzi wangu. Mbona leo unahangaika? Nashindwa hata kukuelewa.
Rahma, kwanza umenitukana.
Sijakutukana Kevin.
Mimi ni kuku.
Sio kuku na ndio maana nimekwambia wewe sio kuku. Isipokuwa wewe ni Kevin ambaye ni mpenzi wangu mimi.
Naomba uchunge sana kauli zako Rahma. Naomba uchunge kauli zako sana pindi unapokuwa unaongea na mimi. Tumeelewana? Huwezi kuniita mimi kuku. Naangalia pale kwa sababu Yasmin hayupo. Yule ni mfanyakazi mwenzetu, lazima nimwangalie. Unazuia nini sasa? Ina maana leo mimi nina mamlaka kwamba tu wewe mpaka uniruhusu mimi nifanyeje? Niangalie wapi na wapi hiyo?
Kwa hiyo kama hayupo tunafanyaje?
Kumtafuta huku Yasmin Kevin inadhihirisha wazi kwamba haunipendi Kevin, lakini tambua mimi nakupenda Kevin.
Ndio nini?
Laiti kama ungenijibu unavyotaka, nami ningekujibu swali lako kama ulivyoniuliza. Yes.
Rahma, excuse me. Haina haja ya kugombana. Naomba nikuulize swali Rahma, wewe ukiwa kama binti mwenzangu. Kevin nani kwako?
Uliza.
Au wewe ni nani kwa Kevin?
Swali zuri sana. Unataka kujua kweli? Kevin ni mtu wa ndoto zangu na ni mwanaume ambaye anatarajia kunioa mimi. Na nimepanga mipango naye mingi Kevin. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimekujibu swali lako kama ulivyolihitaji.
Kevin, nilikuuliza swali wakati fulani. Nahisi ni muda mwafaka wewe kunijibu kwa kuwa sasa tuko hapa.
Kevin,